Sawa, unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni. X.
Call him Ye, call him Kanye West kama wengi ambavyo tumemzoea, na hasa kwenye mziki wake ambao alikuwa anafanya wa hip hop. Huyu jamaa bwana ni multi-talented, ni mwigizaji, ni mwandaaji au mtayarishaji wa mziki, ye mwenyewe ni mwimbaji, ni mwanamitindo, mbunifu wa mavazi, yani ana vyote. As long as ni kichwa chake amekiweka pale na ni pesa inaingia, huyo ndio Kanye West.
I made Jesus walk, I'm never going to hell. Couture level flow is never going on sale.
Ameweza kuingia kwenye ndoa na mwanadada Kim Kardashian kwa miaka kadhaa na walipata watoto wanne. Hii ni couple ambayo kwa upande wa Marekani ilizua gumzo sana kutokana na Kim kuwa na body fulani hivi kama ya Kibantu, lakini pia sio hiyo peke yake, kwa sababu mwanadada huyu naye alikuwa yuko sana kwenye upande wa mitindo na alikuwa pia ni mwandaaji au mtayarishaji wa nguo za mastaa. Ukichanganya akili ya Kanye na akili ya Kim Kardashian, basi ilikuwa inawafanya hata wakitokea hivi wanavutia sana, na walionekana ni couple ambayo walikuwa wanapendana kweli. Hawajawahi kuonyesha kwamba wamegombana hadharani, kuonekana kwenye mitandao au jambo lolote lile la kudhalilisha katika jamii. So baada ya kupata watoto wanne 2021, kukaanza kuwa na rumors kwamba couple hii huenda ikavunjika, kwamba mambo sio shwari huko ndani. Na baada ya mwaka mmoja wao wenyewe waliweka wazi kusema kwamba tumeamua kuachana, na Kim ndo aliyeanza kuomba talaka. Na kwa upande wa Kim alianza kuzungumza kwamba anamuona kama Kanye hayuko kwenye akili zake timamu, anamuona kama Kanye kuna kitu hakiko sawa, na wamejaribu kuzungumza kwenda kwa wanasaikolojia, lakini Kanye hataki kwenda kupata ushauri wa kisaikolojia. Kwa hiyo yeye ameona kwa usalama wa watoto na yeye mwenyewe ndoa hiyo ivunjike. Kanye akatakiwa kumlipa dola 200,000 mwanadada Kim Kardashian kwa ajili ya mahitaji ya watoto, lakini pia Kanye akishiriki kwenye malezi ya watoto hawa, ikiwa ni pamoja na kulipa nusu ya fedha za matibabu, nusu ya hela ya elimu na nusu ya fedha ya ulinzi, yani mabouncer kwa ajili ya watoto. Wewe, watoto wana mabouncer. Watoto hawataki kuguswa na watoto wengine kama wao wenyewe hawataki. Kim akabaki na watoto, japokuwa Kanye anakuwa na access ya kuwaona watoto, lakini kwa wakati huo ikaonekana kama Kanye ameingia kwenye msongo wa mawazo. Kanye amekuwa sio Kanye yule ambaye tunamjua. So ikaonekana kama kuondoka kwa Kim, yani kuachana na Kanye, huenda pia ilikuwa ni afadhali kwake kutokana na yale ambayo yamekuwa yakimtokea Kanye. Na baada ya Kanye kuachana na Kim, akaingia kwenye mahusiano na mwanadada Bianca Censori kutoka Australia, na ikasemekana kwamba wamefunga ndoa ya siri ambayo hakukuwa na picha, hakukuwa na mtu yoyote, yani kwamba tu ilikuja kujulikana kwamba wamefunga ndoa, na inavyosemekana hawakudai wala hawakutaka zile certificate za ndoa ambazo ndo kiashirio kwamba walifunga ndoa. Lakini kwa mwanadada huyu na yeye pia ameonekana kuingia kwenye akili ya Kanye, yani vitu anavyovifanya Bianca sasa hivi ni akili ya Kanye, kutokana na mavazi anayovaa, staili za nywele, jinsi alivyo. Ameonekana kuwa katika hali ambayo sio yule Bianca ambaye marafiki zake pia walikuwa wanamjua, na hata marafiki zake kukiri kwamba huyu Bianca wa sasa hivi sio yule, yani wa sasa hivi amekuwa wa ajabu ajabu, amekuwa kawaida sana. So kuna vitu ambavyo Kanye ameweza kuvilisha kwenye akili ya mwanadada huyu hapa Censori, na wote wakaendana, mavazi, tabia, muonekano, miondoko, na hata kufanya vitendo vya faragha hadharani huko Italy na kufanya wao kufungiwa kuingia tena Italy. Wewe unahisi ni nini kinakuja kutokea kwa Kanye na Bianca? Tuendelee kuangalia na tuendelee kupata story kama hizi kwenye The XO Show Celebrity Date Diary. Unaweza pia ukanicheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram tira_xo.